Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said TZA, ripota wa AyoTV visiwani Zanzibar. Hapa nipo katika shehia ya Pagali, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, mara baada ya kusikia taarifa za mtu mmoja anayefahamika kwa majina ya Edward Pascal kujinyonga hadi kufariki. AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea mkoa wa Mjini Magharibi Unguja hadi kufikia mkoa wa Kusini Unguja imefunga safari na kuja kuzungumza na mashuhuda ya tukio hilo, na wanatuelezea tukio zima lilivyokuwa. Na taarifa za awali zinadaiwa kwamba amejinyonga kwa sababu ya kuibiwa shilingi 700,000, na shilingi 700,000 hizo zimeibiwa na mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye kwa muda huo mchache.
Nilipita nikiwa naenda kondeni kwangu, kapita karibu na njia, ndo nikamuona mtu amejinyonga, amejifungia kamba. Baada ya kumuona huyo mtu, ikabidi niite majirani, mimi mwenyewe mjumbe wa sheha katika sheria ya Pagali, ikabidi nimuite mjumbe mwenzangu. Baada ya kumuita, ndo tukapiga simu moja kwa moja kwenda kwa mheshimiwa sheha. Sheha akaja, ndo tukaanza kushughulikia tukio moja kwa moja, kama ndo ikaendelea kuwa hivyo.
Kamba gani ambayo alikuwa ametumia kujitolea uhai wake?
Kamba aliyokuwa amening'inia, akiwa amening'inia nayo amejinyonga, yani ni kamba ya aina ya nailoni yenye urefu kama pima moja hivi. Basi ndo alikuwa amening'inia, amejinyonga, kaning'inia nao kwenye mwembe.
Na marehemu wewe ulikuwa unamfahamu vipi?
Marehemu nilikuwa namfahamu, alikuwa mcheshi vizuri tu, ila kazi yake pengine sometime alikuwa anapenda sana pombe. Ye mwenyewe alivyokuwa ananieleza, make mara kwa mara tumefanya naye kazi mimi. Kazi ya kulimalima kwenye mashamba ya watu, mara aje nyumbani tunasaidiana muda mrefu tu, yapata kama miaka mitatu hivi. Halafu vile vile ni jirani yangu, alikuwa mwema tu, si kusema kwamba mtu ana matatizo na mtu, hamna. Ye mwenyewe alikuwa anapenda kujiita kwamba mzee wa heshima, heshima moja, heshima moja muda wote tu. Basi ndio kupata hili tukio, basi sijajua sasa kilichoendelea zaidi mpaka kufikia mahala kajinyonga.
Na maisha yake alikuwaje? Alikuwa anaishi na mwenzake au alikuwa anaishi peke yake?
Maisha yake yeye mwenyewe marehemu, historia yake toka nimjue zaidi ya miaka mitatu sijawahi kuona kama ana mke. Na mimi mwenyewe nimeshawahi kumhoji, akasema kwamba mimi mke wangu yuko bara, nimetoka Bukoba. Kule Bukoba mimi nilikuwa mwalimu, nimefundisha mpaka wilaya ya Simiyu, nimefundisha mpaka mkoa wa Mara, Musoma, wilaya ya Bunda, nimefundisha huko kote. Nimekaa huko kote. Baada ya maisha yangu nikawa nimeoa wake wawili, alivyonieleza marehemu sasa, tukiwa tunaye pamoja muda huo. Basi baada ya kuendelea na hiyo kazi, basi kidogo kidogo wake zangu hao kafarakana, ndo na mimi ikabidi nikimbie kuja hapa Unguja. Mimi nikazidi kumhoji kwamba mpaka sasa huna mke? Bana, mimi sitarajii kuwa na mke tena.
Ndio kabisa. Na tumeambiwa na Mheshimiwa Sheha kwamba wakati mnaenda hospitali kwa ajili ya masuala ya uchunguzi kwenye mifuko yake ilikutikana barua. Aba hiyo barua ilikuwa inasemaje na ilikuwa inajieleza nini?
Barua kwa maelezo kweli mimi tulikuta barua kipindi ambacho tunampeleka kwa kule hospitali kule, tulikuwa pamoja na sheha na mjumbe mmoja. Baada ya kufika kule alisachiwa kule akakutwa na barua. Barua ile imejieleza kwamba mimi Edward, sijui Edward nani yule, nimechukua maamuzi haya ya kujinyonga sababu nimeibiwa pesa zangu kiasi cha shilingi 700,000 ambazo nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya maandalizi niende bara kupata matibabu. Unaona, mke wangu fulani bini fulani, kamtaja jina. Sasa jina hilo sijajua vizuri. Kamtaja jina na sehemu kaitaja, basi kaniibia hizo pesa. Kwa hiyo mimi sina budi, ndugu zanguni, kwa helini. Basi kaacha kibarua kimoja, kabarua kadogo kafupi sasa, tofauti na ile ndefu. Baada ya kuacha kile kimeelekeza kwamba kwenye suruali niliyouawa nayo kuna ufunguo, mtatoa humo, mtaenda mtafungua ndani. Ndio nilichokiona.
Kwa hiyo ina maana hiyo barua ilimtaja mwanamke kwamba huyo ndo manake ameibiwa pesa.
Ameibiwa pesa.
Imemtaja kwamba huyo yeye ndo amemuibia hiyo pesa na ndio maana akaamua kuchukua uamuzi huo.
Ndio. Ilimtaja kabisa, mimi pesa zangu nimeibiwa na fulani bini fulani, anakaa sehemu fulani, kaniibia kiasi cha shilingi 700,000. Hapa nilipo sina nauli hata ya kwenda nyumbani. Vitu vyangu vimekuwa vinapotea katika mazingira ya kutatanisha. Nimenunuliwa simu na mwenye eneo nilipokuwa nakaa, kama simu mbili zikapotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo sasa Sasa hivi tena nimeibiwa pesa shilingi 700,000. Kwa hiyo sina budi tena ya kuendelea kuishi. Wanapagali na waomba kwa helini.
Na ulitueleza kwamba alikuwa anaumwa na amewahi kwenda kwa waganga kwa ajili ya kujitibu. Inaonekana ni vipi hii nao ilikuwaje?
Ndani ya barua kuna maelezo mlolongo mrefu. Ndani ya barua kuna mlolongo mrefu sana. Haya kaeleza mara ya kwanza kwamba kaenda kwa mganga mara ya kwanza. Mara kwamba wanamsumbua, mara kaua nyoka ndani mle, baada ya kumuua yule nyoka kesho aende kumtupa hajamkuta. Basi kwamba wanakimbia kimbia ndani, ikuta yani kila leo ta fulani. Akaenda mara ya kwanza kwa mganga, akatumia kiasi cha shilingi 400,000. Mganga akaja akatengeneza, akatolewa vitu pale nyumbani. Kakaa miezi mitatu, yakarudia tena yale yale aliyoyaona pale. Katoa shilingi 500,000 tena atengenezewe, hajaona lolote. Ndo akachukua uamuzi kwamba mimi nikusanye kila cha kwangu niende bara nikapate matibabu. Ndo akakusanya zikafika shilingi 700,000 ili kusudi aende bara.
700,000.
Yule mke ndo kamuibia zile pesa,
Kwa hiyo ina maana alikuwa na mtu ndani, huyo mtu ndo amemchukulia hizo pesa na akaondoka na akamtaja jina.
ndo maana yake, na akamtaja jina mpaka pahali anapokaa.
Mazingira yake ndani yalikuwa yakoje wakati mmeenda mlivyokabidhiwa funguo kwenda kutazama?
Mazingira yake make mimi nilikuwa na uzoefu kidogo toka tufahamiana na marehemu, nimeingia pale ndani kama zaidi ya mara mbili mara tatu. Pale nyumbani alikuwa hata vyombo vilikuwa vichafu sana. Mazingira ya mwanamke kama mke yumo ndani ni tofauti na mwanaume anaishi yeye mwenyewe. Yale mazingira yalionyesha wazi kabisa kwamba hapa kulikuwepo na mtu alikuwa anakuja. Maana ni muda marehemu mwenyewe ni muda alikuwa akaacha pombe zaidi ya miezi mitatu. Tunamuona tu mtaani, tunasalimiana kama kawaida, tunaongea vizuri tu. Basi alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda bara mpaka vitu vyake kaja kuviuza pale nyumbani karibu pale.
Alikuwa anajiandaa.
Unaona? Kufika hapa sasa yale mazingira kiuhalisia mle ndani panaonekana kwamba kulikuwepo na mke kweli anakuja mle ndani. Baada ya kumaliza, baada ya kuingia mle kumuosha marehemu pale na nini, mazingira yalisomeka kwamba hapa kweli kuna mwanamke alikuwa anakuja hapa.
Na huu ndio mwembe ambao alikuwa amejinyonga.
Huu ndo mwembe aliyokuwa amejinyonga hapa.
Ah, okay.
Ndio huu. Alifunga kamba pale.
Mtazamaji wa Ayo TV pamoja na millardayo.com, huu ni mwembe ambao umetumika kujining'iniza ama kujinyongea kwa huyo mhusika ambaye tunamzungumzia ambaye anaitwa Edward ambaye kwa sasa ni marehemu. Huu ndo mwembe ambao ulitumika kujinyonga na tunaambua kwamba amejining'iniza hapo na akajinyonga. Huyu ni miongoni kati ya mashuhuda ambao waliliona hili tukio na ametusimulia hilo tukio lilivyokuwa.
Kwa jina naitwa Hamisi Agunga Shabani, sheha wa shehia ya Pagali. Saa 12 asubuhi mjumbe wangu au msaidizi wangu anayekaa katika zoni hii alinipigia simu kwamba kuna tukio la mtu kujinyonga mpaka kufa. Kwa hiyo nilichukua busara kuja moja kwa moja mpaka kwenye tukio. Na nilipofika kwenye tukio nikathibitisha kweli amejinyonga ndugu Edward Pascal Alois mwenye kabila ya Mhaya ambaye ana umri wa miaka 72, ni mtu kutoka Tanzania bara Bukoba. Baada ya kuona tukio hilo kusibisha kwamba ameshafariki, basi nilichukua busara ya kupiga kituo cha polisi Dunga, lakini pia kumpigia mkuu wa wilaya kumpa taarifa hizi. Baada ya muda walikuja askari kuja kushughulika na taratibu hiyo, kumchukua mwili wa marehemu huo na kuelekea hospitali kwa ajili ya hatua nyingine. Kwa hivyo mpaka hivi sasa, baada ya kumaliza uchunguzi hospitali, tulikabidhiwa mwili ule, tukaja tukauzika hapo. Baada ya kumaliza maziko, taratibu nyingine za kisheria bado zinaendelea kituo cha polisi mpaka sasa hivi.